Walimu, wazazi na walezi wameiomba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuwatatulia changamoto ya uwepo wa bwawa chini ya shule ya maandalizi na msingi ili kuwanusuru wanafunzi na maradhi ya mlipuko. Wameyasema hayo mara baada ya ujio wa mwakilishi wa jimbo la Konde Mheshimiwa Zawadi Amour Nassor akiwa katika mwendelezo wa ziara zake za kutembelea na kusikiliza changamoto za wananchi pamoja na walimu huko katika skuli ya Konde Kipange. Akizungumza, mwalimu mkuu wa skuli hiyo Amina Mfamau Ahmed amesema mvua zinazoendelea kunyesha zimepelekea ziwa kujaa, jambo ambalo linahatarisha usalama wa wanafunzi katika skuli hiyo. Aidha, amesema kuwa licha ya hatua mbalimbali ambazo zimechukuliwa katika kuhakikisha wanadhibiti changamoto hiyo, lakini bado hatua hizo hazijapewa uzito katika kuona watoto wanakuwa salama.
Cha mvua hapa kwa kweli ni mtihani kidogo. Mvua ikifika muda inabidi kigongwa kengele, basi walimu washike zamu kwa ajili ya kuwazuia watoto ili wasicheze hapa. Lakini pia mtoto kama mtoto anaweza kutoka kuja kujisaidia na akaendelea kulitumia hili ziwa kwa kutafuta maradhi mengi tu kama kichocho, na ambapo kichocho kwetu kilikuwa kiko juu kwa muda mrefu kutokana na shughuli kama hizi. Lakini juhudi nyingi tu zishatumika, ila tu mirejesho ndo haijapatikana kwa ajili ya kulidhibiti hili ziwa. Lakini hili ziwa lipo kwa asili, ila saizi lishakuwa changamoto kwa sababu wa uwepo wa skuli hapa katika eneo hili. Kuwaita wao kama wao, kwa kweli kuwaita kwa ajili ya hili ziwa sasa hatujawaita. Lakini hili eneo linajulikana, sheha wa shehia ya Kipange alijua na changamoto hii tushampelekea mara nyingi, lakini katibu mkuu aliwahi kupita hapa na changamoto kipindi kile ilikuwa halipo kwa sababu haikuwa muda wa mvua. Kwa hiyo palikuwa ni pakavu, lakini tulieleza tu kama kwa ikifika muda wa mvua hapa yasimama maji kwa muda mrefu tu na yakazalisha maradhi mengi, mbu, kila kitu hapa. Kitengo cha kichocho waliwahi kufika hapa wakakusanya wazazi, tukalizungumzia ziwa hili na wakaja kuliangalia kama kuna athari yoyote juu ya kichocho.
Nao baadhi ya wazazi ambao watoto wao wanasoma katika skuli hiyo wamesema kero hiyo imekuwa ni ya muda mrefu, hivyo kuiomba serikali kufika na kuitatua ili watoto kusoma katika mazingira salama.
Mama kama mama ndiye ninayehusikana naye. Tuna kero la tukera sana kwa watoto hilo hapo nyuma. Kwa hiyo twaomba kama mama utufanyie maarifa na we kama mama, hilo shimo hilo hapo kwa watoto wetu, malezi ya sote.
Leo mnakuja huwa maji hufika mpaka hapa.
Hiyo yampungua.
Huwa ni kipindi cha mvua mpaka mvua, lakini ikija mvua yanayotokea juu huku na yanayotokea juu huku na yanayotokea yote yanaingia hapa.
Mara baada ya kujiridhisha uwepo wa changamoto ya bwawa hilo, mwakilishi wa jimbo la Konde Mheshimiwa Zawadi Amour Nassor amesema kuwa mazingira yaliyopo watoto sio salama, hivyo kuwasihi wazazi na walimu kutokuacha kuwachunga watoto, huku hatua nyingine zikichukuliwa ili kuwalinda watoto dhidi ya maradhi ya mlipuko. Aidha, kuwaomba wahusika ikiwemo Wizara ya Elimu kuiona changamoto hiyo, kwani mvua zinaendelea kunyesha, hali ambayo inazidi kuleta hofu kwa wazazi na walezi wa maeneo hayo. Kutoka Pemba.